Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, bado tupo katika jiji la Dar es Salaam. Tumekita kambi hapa katika msikiti wa Firdaus uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, na leo panapo hai na majaliwa tutajumuika na mtazamaji mpendwa kuweza kuhudhuria hapa katika swala ya Ijumaa, yani khutba pamoja na swala yake mwanzo mpaka mwisho. Khutba itazungumzia nini na vipi itakavyokuwa? Basi ambatana nasi kwa niaba ya DOP, Director of Photographic Kahale, na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Kwa sasa moja kwa moja nikupeleke ndani msikitini kuweza kusikiliza hayo pamoja na kushuhudia. Falyatafadhal mashkuran mahjura, mtazamaji mpendwa wa tamaman.
Subhanahu wa ta'ala hamdan yafuqu adad al-anfas, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alima hawajis an-nufus wa jalla 'ani as-sahwi wal ghaflati wan nu'as, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ashada manar al-islam wa ahkama al-asas. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi bi ihsanin min aljinnati wan nas. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah fahiya khairu libas. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo jambo bora na ndiyo vazi ambalo wanadamu wanatakiwa walivae. Enyi Waislamu, inna mahasina akhlaqi almuslimi allati yatahalla biha as-sabr, hakika katika tabia njema ambazo Waislamu hujipamba kupitia tabia hizo ni suala zima la watu kuwa na subira, lakini pia kuweza kuvumilia katika maudhi na kuzuka na kuvumilia katika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevitaka tuvifanye. Ndugu yangu Muislamu, jua ya kwamba subra uhakika wake ni mtu kuwa na adabu njema baina yake na Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naye ni mjuzi na ni mwenye kuhukumu vitu ambavyo anavitaka. Yeye ni mshindi katika ufalme wake, tena ni mwenye huruma kwa viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subira ni moja ya kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala katika maamuzi ambayo aliyoyafanya, ukaweza kuvumilia kwa yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wasemaji ya kwamba wa idha gharatka baliyatun fasbir laha sabra alkarimi fa innahu bika a'lamu wa idha shakauta ila ibni adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Ndugu yangu Muislamu, pindi ambapo unapopatwa na jambo, tatizo fulani, basi jua ya kwamba linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subiria juu ya janga hilo na tatizo hilo. Subiri subira ya yule ambaye aliyekuwa na ukarimu, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anajua mtihani anaokupa. Lakini pia wa idha shakauta ila ibni adama hajatan wa idha shakauta ila ibni adama innama, na hakika unapokwenda kumshtakia mwanadamu shida na mitihani aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, jua ya kwamba tashkur rahima ila alladhi la yarhamu, unamshtakia yule ambaye aliyekuwa na huruma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumshtakia yule ambaye asiyekuwa na huruma ambaye ni binadamu. Uhakika wa subra ni mtu kujizuia nafsi yake katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya Wayadrauna bilhasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar, na wale ambao walioamini wakiwa wanataraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqamu sala, lakini pia wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika vile ambavyo tulivyowaruzuku, wakitoa katika njia ya siri na njia ya wazi. Wayadarauna bilhasanati sayyi'a, na wanafatisha yale mabaya waliyofanya kwa kuyafanya mazuri ili yajifute. Ulaika lahum uqbad dar, hao ndio ambao wana mwisho uliokuwa mwema. Yoyote yule ambaye atakayejua ya kwamba kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kitu ambacho kitachomletea kheri, lakini ndicho kitu ambacho kitachomletea faraja, basi subra kwake huwa ni jambo jepesi na kudumu katika subra huwa ni jambo la kawaida. Wataa sabru saa tas'adu biha fi dunyaka wa inda liqa'i maulak, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kudumu katika taa saa moja tu, basi hiyo ni bora kwako pale ambapo utakapokutana na Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, enyi ambao mlioamini, subirini na peaneni subra, usianeni katika subra, lakini pia shikamaneni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufanikiwa katika subra. Na uchamungu ndio jambo pekee ambalo linalowafanya watu wafanikiwe. Maashira sadatul a'izza, wa man alima anna Allaha azizun hakim, na yule ambaye anayetambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi tena ni mwenye hikma, wa anna almasaiba bitaqdiri raufi rahim, na akajua ya kwamba majanga, matatizo na shida mbalimbali zinakuja kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mpole na mwingi wa huruma. Adhghana ridha, basi huyo huiweka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala mbele, wa radhiyallahu anhu, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala humridhia kwa kile ambacho alichoamua kukifanya. Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza katika imani na humuongoza katika Uislamu. Inna dunya laysat dara baqa, dunia siyo nyumba ya kubakia. Wa innama dara ikhtibarin wa ibtila, hakika si jengine dunia ni nyumba ya mitihani na mabalaa. Wa rabbuna alkarim yakhtabiru man shaa bima shaa, na Allah subhanahu wa ta'ala anampa huruma na anampa mitihani mtu ambaye anayemtaka kwa lile ambalo analitaka. Fadha mubtalan bilfaqr wadha bilghina, kuna wale ambao waliopewa mitihani kwa ufakiri na wapo ambao waliopewa mitihani ya utajiri. Wadha bittibai shaitani wal hawa, na wapo ambao waliopewa mitihani kwa kumfata sheitani na matamanio. Wadha bisihhati wal afia, na wapo waliopewa mitihani kutokana na afya zao na uzima na maradhi waliokuwa nayo. Lakini wapo ambao waliopewa mitihani kutokana na maradhi magumu na illa mbalimbali ambazo walizokuwa nazo. Wadha mubtala bifaqdi al-ahli wal ahibba, na wapo ambao waliopewa mitihani kwa kuwakosa jamaa na wawapendao. Wadha biadami salahi dhurriya, na wapo waliopewa mitihani kwa kuwakosa wale watoto ambao wangelikuwa ni wapendwa wao wa karibu wa kuwaenzi na kushauriana nao. Na wapo ambao waliopewa mitihani bitasalluti aduwihi alayhi, kwa kusalitishiwa adui. Wadha mubtala biujbihi binafsihi, na wapo waliopewa mitihani kwa wao kujiona kwa kile ambacho walichokuwa nacho. Faya man ibtulita bibala, ewe ambaye ulipewa mtihani wowote, alaika bisabr, jilazimishe sana kufanya subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ajaban li amri lmu'min kulluhu amruhu khair, in asabathu sarra shakar fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lahu. Ni maajabu yaliyoje kwa mambo ambayo Yanayompitia mu'min. Mambo yake yote ni kheri. Pindi ambapo anapopatwa na jambo la furaha humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ikawa ni kheri kwake. Na pindi ambapo anapopatwa na jambo la shida husubiri, na hilo jambo huwa ni kheri kwake. Ndugu yangu Muislamu, idha btulita fasabart hani'an laka ma'iyat Allah, pindi ambapo unapopewa mitihani na ukawa mvumilivu kwa mtihani huo, basi hizo ni hongera tukupe, kwa sababu wewe uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah akakupa mtihani, hukuenda kinyume na mitihani yake, ukajisogeza kwake kwa kusubiri kwamba faraja inatoka kwake, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Wa hani'an lakal ajra wal maw'udu bighairi hisab. Lakini pia hongera kwako mtu ambaye mwenye subira kwa ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa kwamba atakulipa pasi na malipo yoyote, pasi na hisabu yoyote. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wenye kusubiri pasi na hisabu yoyote. Wahani'an laka ridha biqada'i llahi wa takfiri dhunubi wal khataya. Lakini pia hongera na pongezi unazo mwenye kusubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukufutia madhambi yako, lakini pia kukuondolea yale makosa ambayo uliokuwa ukiyafanya ambayo kayaandika katika makosa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yusibu almu'minu min hammin wala ghammin wala adha hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Mu'min yoyote hapatwi na stresi na matatizo na fikra mbalimbali, wala hapatwi na maudhi ya aina yoyote, hata kama itakuwa ni mwiba ambao umemkwaa njiani, akasubiri juu ya jambo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe makosa yake na humfutia. Wa nasihati, ama nasiha zangu kuhusiana na mada hii muhimu, mada ya kusubiri, kwa sababu tuna kundi ambalo kwa taasisi ya Firdausi italipeleka kundi hili na kuliongoza kwenda hija, lakini vile vile kuna makundi mbalimbali ambayo yatakayoelekea katika ibada ya hija na mengine yameshaanza kutoka. Nasaha zangu kwa mahujaji wote, nasihati lilhujaji fi hadha alam alaikum bisabr. Nasaha zangu kwa mahujaji wote ambao mtakao kwenda hija katika mwaka huu, jilazimisheni sana jambo la kusubiri, kwa sababu hija ni safari ya kiimani ambayo ni safari kubwa inayohitaji nafsi tafakari kwa muda mrefu na ijilee katika subra, lakini pia upatikane moyo ambao uliokuwa na subra. Fahuwa madarasatun litarbiyati nafsi ala tahammul. Hija ni madrasa ambayo inayoilea nafsi katika kuvumilia. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah wama ata ahadun ataan khairan wa awsaa min as-sabr, yoyote yule ambaye atakayejilazimisha kusubiri, Allah atamlipa malipo ya kusubiri kwake. Na hakuna mtu yoyote ambaye aliyepewa kitu kilichokuwa bora na kitu ambacho kilichokuwa kina wasaa zaidi kuliko subra ambayo atakayopewa mtu. Tadhakkaru anna kulla khutwatin wa ta'bin wa zihamin fi sabilillah walakum bihi ajrun adhim. Kumbukeni mahujaji kwamba kila hatua ambayo mnaipiga na kila tabu ambayo mnaipata, misongamano ya hapa na pale mtakayoikuta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jueni ya kwamba mtakuwa mna malipo makubwa. Allah anasema wasbir wama sabruka illa billah, subiri, kwani subira yako haiwi isipokuwa kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru huwa al-jihadu ad-dakhili alladhi huwa sababun lilfawzi fi al-jihadi al-khariji. Subra ndiyo jihadi ya ndani ambayo ndiyo sababu pekee ya kumfanya mtu afanye vizuri katika jihadi ya nje. Subra ni jihadi ya ndani iliyojificha ambayo humsababisha mtu afanikiwe katika jihadi ambayo yenye kuonekana. Walhajju jihad, Hija ni jihadi, wal jihadu sabr, na hiyo jihadi pia ni subra. Qalat ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha, amesema mama waumini Aisha radhiyallahu anha ya kwamba ya Rasulallah, nara aljihada afdal alamal afala nujahid, sisi tumeiona kwamba jihadi ndiyo jambo katika mambo makubwa na sisi tufanye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia la, lakin afdal aljihad hajjun mabrur, sio hivyo bali jihadi kubwa na jihadi ambayo iliyokuwa ina malipo zaidi ni mtu kwenda zake akafanya ibada ya hija na akarudi, hija hiyo ikawa ni sehemu ya kukubaliwa hija yake. Kwa hiyo tunapokwenda tunahitaji subra, kwa sababu hija yenyewe ni jihadi na jihadi inahitaji subra, na ili ipatikane subra lazima ujiandae na mazingira mbalimbali ambayo yatakayokukuta. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jihadi kubwa na bora ni wewe kwenda kufanya hija na hija yako ikakuletea matunda mema ya wewe kukubaliwa katika hija hiyo, hajjum mabrur, hija yenye kukubaliwa. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni mtu kwenda akafanya hija na akarudi akawa hana dhambi, karudi kama alivyozaliwa na mama yake. Fahadha huwa alhajju yuallimuna sabr, hii ndiyo hija ambayo itakayotufundisha subra, kwamba mtu amekwenda akavumilia, hakukerwa akakereka, au akasema maneno ya ovyo, au akalipiza kwa vile ambavyo alivyofanyiwa, kasubiri ili ibada yake ibaki kuwa salama. Hija hii ndiyo hija inayotafutwa. Kama vile ambavyo mtu anakwenda vitani, anakwenda kushambulia, ana lengo analolitafuta, lakini kuna bahati mbaya, kuna wakati kuna mtu kamchoma mshale, hakatishi mwendo wake, akaanza kushughulika na vitu vya kipuuzi. Kuna mtu amemkata upanga, kwa kuwa ana lengo analolifikiria mbele yake, hakatishi jambo lake, isipokuwa huangalia target yake ni kitu gani. Fahadha huwa alhajju alladhi yuallimuna wa yurabbina ala khuluqi sabr. Hii ndiyo hija pekee ambayo itakayotufundisha sisi kusubiri na kutulea katika tabia za kusubiri. Faya ayuha alhajju sabir, ewe mwenye kwenda kuhiji ambaye uliyepambika na subra, fala rubbama maridta au taibta, huenda ukafika mahala ukaumwa, wewe ni binadamu, lakini huenda pengine ukaja kupatwa na matatizo ya wewe kuchoka au kupata shida yoyote ya kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ukajihisi mwili wako hauko sawa, au huenda ukakosa moja katika vitu vyako vya thamani kwa kupotea kwa maksudi au kwa bahati mbaya. Basi kuwa mwenye subira, usiwe ni mtu ambaye mwenye kutamka maneno ya ovyo yakakuharibia hija yako katika mambo makubwa ambayo uliyofanya. Lakini pia huenda ukapatwa na jambo ambalo lisilokufurahisha katika maneno ya watu ambao utakaosuhubiana nao, au ukapatwa na mtu ambaye atakayekuibia vitu vyako au kukupotezea vitu vyako kwa maksudi au bila ya maksudi, ikawa wewe ukakosa subra katika jambo hilo, jua ya kwamba inaweza ikakuharibia hija yako kutokana na hali ambayo utakayoionyesha kwa kukosa subra wakati huo. Ikhwatal iman, lazima tujipambe na subra, kwa sababu tukikosa subra maneno huwa mabaya, lakini pia vitendo vinakuwa ni vibaya, kwa sababu mtu akikosa subra lolote anaweza akazungumza, na akikosa subra lolote anaweza akatamka. La muhimu sana, iwapo umekutwa na mitihani yoyote ya wewe itakayokupelekea kutoka katika sehemu kamili au ibada yako kamili, basi liwe neno lako ambalo utakalolisema mara kwa mara, qaddara Allahu wa ma shaa faal, Allah amekadiria na alitakalo hulifanya. Wa'lamu anna al-imana nisfan, jueni ya kwamba imani imegawanyika katika makundi mawili, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Nusu moja ya imani ambayo tulioibeba ni watu kusubiri, lakini nusu ya pili ni nusu ya kushukuru. Fasabru min kamali imanikum, subra ni sehemu ya kukamilisha imani yenu. Qala Allahu azza wa jalla an thawabi sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuonesha malipo ya wale ambao wenye kusubiri, anasema ulaika lahum uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim Wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum. Haya yote aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala akiizungumzia pepo na yale ambayo yaliyokuwepo ndani ya pepo na watakaoingia katika pepo. Watakapoingia watu peponi wataambiwa salamun alaikum bima sabartum, amani juu yenu kwa zile subra ambazo mlizokuwa nazo wakati wa uhai wenu. Fa ni'ma uqbad dar, hii ndiyo neema na ndiyo nyumba ambayo iliyokuwa nzuri. Na pia kuwa na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kheri na hija yako itakuwa ni yenye kukubaliwa kutokana na jitihada ulizozitumia, lakini pia kutokana na mali na wakati ambao unaotumia. Usipoteze wakati wako na mali uliyoitoa bila ya kuwa na umakini ambao utakaofanya katika ibada yako. Enye waja wa Allah, hakika ya subra ni chungu sana, na hasa pale ambapo inapokufikia umepatwa na tatizo, lakini jua ya kwamba subra yako huzaa kitu ambacho kitakachokuletea utamu katika matarajio ambayo utakayokuwa nayo. Allah anatuambia wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, na iwapo mtasubiri basi jueni ya kwamba kheri zote wanazipata ambao wenye kusubiri. Wasbir wama sabruka illa billah, na subiri kwa sababu subira yako inapatikana kupitia msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fama a'dhamu sa'adati min sabrin ala ta'at man sabara ala ta'at wajanaba almuharramat au wahtasaba ajra alaqdari walmusibat. Malipo yaliyoje yalivyokuwa makubwa kwa mtu ambaye aliyesubiri na akajiepusha na mambo ambayo yaliyokuwa ya haram. Kasubiri katika taa, lakini pia akajiepusha na mambo ambayo yaliyokuwa ya haram na akataraji malipo kutokana na qadar za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo yatakayomkuta katika misiba, matatizo na mambo mbalimbali katika changamoto za kimaisha. Sikilizeni katika kisa cha Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema katika kisa chake, alinifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dua. Dua hii walifundishwa watu na yeye aliipata dua hii kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nimefundishwa, ma min abdin tusibuhu musiba fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minha illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya yeye kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, akasema ewe Allah, nipe badala katika msiba wangu, nipe malipo katika msiba wangu na nipe badala kutokana na hichi ambacho nilichokikosa wakati huu. Kawa na subra, akaomba na akasema maneno mazuri, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humlipa kupitia msiba wake, lakini pia mja huyo hupewa kilichokuwa bora kabisa. Ummu Salama anasema pindi alipokufa mume wake Abu Salama, aliisema dua hii, Allahumma akhlufni fi musibati, Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha. Ewe Allah, nipe malipo kutokana na msiba wangu, lakini pia nipe badala ya kile ambacho kilichonitoka kilichokuwa kizuri kuliko kile. Anasema nilipoisema dua hii kwa yakini, basi kilichokuja kutokea, Allah akanipa aliyekuwa bora kuliko mume wangu ambaye anaitwa Abu Salama. Nani alikuja akamuoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hal fi dunya afdalu min rasulillah, hivi katika akili yako nadhani ya kwamba kuna aliyekuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya msiba na baada ya kufuatilisha kile ambacho alichoambiwa aseme, basi kasema, Allah subhanahu wa ta'ala akampa kilichokuwa kizuri. Wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, subiri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi malipo ya wale ambao wenye kusubiri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anatuambia sisi tumepata maisha yaliyokuwa bora kutokana na kusubiri katika maisha, na lau kama ingelikuwa subra ni mtu kaumbwa kwamba ni umbile la mtu, basi ingelikuwa ni mtu mmoja ambaye aliyekuwa mkarimu mno. Subra ni hazina ambayo itakayokupelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kuwa na subra katika maisha yako, kwa sababu subra Ndio ambayo itakokupeleka katika mahala ambapo palipokuwa pazuri. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua anapenda kuisoma, Allahumma ja'alni sabura waj'alni shakura waj'alni fi aini saghira wa fi a'yuni nnasi kabira. Ewe Allah, nijalie mimi niwe mwenye kusubiri, lakini pia nijalie niwe mwenye kushukuru, na pia nijalie niwe katika wale ambao nikijiona sijitukuzi, nikajiona mimi mtu wa maana, bali wa wengine wanione kwamba mimi ni mtu wa maana. Hii ni dua ambayo imekusanya maisha yetu yote. Ukitaka kuishi maisha mazuri, kuwa mwenye subira, lakini kuwa mwenye kushukuru na kuwa mtu ambaye usiyekuwa na majivuno. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ahmadu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruh wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-malikul haqqul mubin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fattaqullaha wa ati'uhu, fa inna ta'ata Allahi tabaraka wa ta'ala khairun lakum fid dunya wa dhukhrun lakum fil akhirah. Ibadallah, inna as-sabra murru al-madhaq fi sa'ati al-hal, hulwu al-madhaq fi al-'aqibati wal ma'al. Qala tabaraka wa ta'ala, wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Fama a'zama sa'adata man sabar ala at-ta'at wa janaba al-muharramat واحتسب أجر الأقدار والمصيبات. واستمع إلى أم سلمة رضي الله عنها وهي تحكي قصتها مع هذا الدعاء. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها، إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. قالت: فلما توفي أبو سلمة قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. واصبر واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. هذا فاتقوا الله عباد الله.
وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الشكر عند النعمة والصبر عند المصيبة، وزدنا إيمانا ويقينا ورضا وتسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. استووا واستقيموا واعتدلوا فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. استووا صفوفكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu akbar.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان ومخالفتك يا رحمن. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama vile ambavyo tulivyokuambia kwamba tumetoka Zanzibar mpaka hapa, na leo walillahi alhamdu tumepata baraka ya kuweza kujumuika katika swala ya Ijumaa. Kwa hivyo tumeipata Ijumaa katika msikiti huu wa Firdaus, na khatib kama vile ambavyo alivyosikia alivyoweza kuzungumza. Kwa hakika mimi sina cha kuongezea, tutosheke na hayo pamoja na kuweza kuyafanyia kazi. Naam, hatuna la ziada kutokea hapa Masjid Firdaus. Kwa niaba ya crew nzima tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuishukuru crew na vile vile mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, DOP Director of Photography Kahale, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo tunakushukuru. Lakini nao viongozi wa Masjid Firdaus, Sheikh Saleh Al-Hinai pamoja na Mr. Zaki, wote kwa ujumla tunawashukuru. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika Iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Tukutane mara nyingine, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran wa mahjurin, ahsantum.